Mbona mmepoa mtaa hujachachuka eh? Maharage ya ungui shoga yangu hujafagia vipi? Ngoja mimi nifagie zangu hapa.
Wale wa Mbeya, yani akaa tu asubuhi za asubuhi, maharage amefanya hivi, nyoko nyoko. Yani wale si wa nchi gani walahi. Nakwambia wale, yule naye mwembamba kaa barabara ya treni, lakini aongea huyo, jirani za asubuhi, jirani za asubuhi, umbea tu. Sijui kama hata mume wake kamzingatia yule bwana. Hapa naye ngoja azime kiti mie apate kuja kukaa mie.
Asubuhi sijui anapata nini?
Ah, jirani. Jirani za asubuhi.
Abe salama za kwako.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu mie nalala naamka vizuri inshallah, napumua mie.
Haya.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asubuhi asubuhi kwenye majumba watu unapata nini?
Ah, jirani naomba kiti mie mpate kupumzika.
Wewe kwako kwenye jumba lote ile kubwa huna kiti.
Ah, jirani. Hatuishi hivyo jirani, naomba kiti mie jirani.
Mwangalie, sio tafikiri kobe.
Eh.
Haya chukua ukakalie.
Ah, sisusi nachukua jirani.
Haya chukua uende ukakalie.
Naenda. Sisusi.
Kiti kinye miguu mitatu, ngoja udondoke. Nitakucheka mpaka nizimie.
Ah, sianguki ng'o. Naweka mie walahi. Kwa nini sky? Eh. We, yala, tofa. Eh. We dada, maneno yako haya. Nachukua kiti walalamika we, walalamika we. Mpaka ataka kuvunja kiuno.
Kwako nyumba.
Ah, Arabi we. Ah. Jamani, nalirudisha. Eh.
Tupe tupe, mtando nataka uwe na mambo kama haya, si umeelewa? Eh? Mzee mzima huna haya, asubuhi unaanza kutusema na mambo yako mabaya. Eh?
Shoga yangu kimemlamba, ona kwa zima viti tu mpaka kaanguka mzee wa watu.
Kama alama alai. We dada we.
Umezidi, yani wewe mzee mzima jumba kubwa unakosa kiti cha kukalia hadi uje uombe kwa majirani.
Ah. Akuvunjika kiuno mie. Walalamika kumbe kitu chenye kibovu. Taka kuniua mie.
Yaani asubuhi unashinda kukaa kwako lazima uombe kwa
Narudisha kiti lako walahi. Ataka kunitengua nyongo mie walahi. Yala we. Toba. Ah.
Haya, asante kwa kutumia kiti changu.
Yala. Kiti lako hilo. Kiti lenyewe bovu.
Asante, nenda. Kwenda mwana kwenda.
Naenda.